Nani? Mongela. Mnajua Mongela ni mwenyekiti wa bodi ya pamba. Pamba inalimwa Mwanza. Mongela mkuu wa mkoa wa Arusha, alafu ni mjumbe wa bodi ya pamba. Upuuzi wa nchi hii. Arusha mpo! Peoples! Peoples! Asante Arusha, asante sana. Kwa sababu nimechoka, lazima nianze na maneno ya Mama Pollard. Kwa sababu nimechoka na miguu yangu iko hoi, lazima ninukuu maneno ya Mama Pollard. Kwa msiomfahamu Mama Pollard, wakati Martin Luther King Jr. anaandamana Marekani, alikuwa anaandamana na bibi kizee mwenye miaka 82 anaitwa Mother Pollard. Walipoandamana tarehe 23 Agosti mwaka 1963, the March on Washington, Dr. Martin Luther King Jr. akamwambia Mother Pollard, mama, umechoka sana, kwa nini usipumzike? Mama Pollard akasema, my feet is tired but my soul is rested. Miguu yangu imechoka, lakini roho yangu imepumzika, moyo wangu umepumzika. Na mimi nataka kusema hapa kama alivyosema Mama Pollard, miguu yangu imechoka, lakini moyo wangu umepumzika. Na moyo wangu umepumzika kwa sababu wananchi wa Arusha na wananchi wa Mwanza na wa Mbeya na wa Dar es Salaam na wananchi wa Tanzania hii wamechoka. Wamechoka. Tumechoka. Na kwa sababu tumechoka, tutaandamana kwa mioyo meupe. Mioyo yetu itapumzika. Miguu yetu itachoka, mioyo yetu itapumzika. Tumechoka upuuzi. Tumechoka upuuzi wa nchi hii. Miguu yangu imechoka, moyo wangu umepumzika. Sasa ndugu zangu, leo tuna muda kidogo, tuna muda kiasi. Na kwa sababu tuna muda kiasi, tutazungumza. Tutazungumza. Na mimi naomba nianze mazungumzo yangu, ndugu zangu wa Arusha, kuteta kidogo na mapolisi wetu. Kuwazungumza kidogo mapolisi wetu. Leo tulioanzia kwa Mrombo, tulioanzia maandamano kwa Mrombo, tulikuwa na RPC. Tulikuwa na afande RPC na mapolisi wenzake. Mapolisi hawa RPC na mawe yake begani, mabega yameinama hivi kwa uzito wa yale mawe. Wanatuambia hivi, wanatuambia waandamanaji, lazima muandamane upande mmoja ili magari yapite. Ili magari yapite. Maandamano yenu yasizuie magari. Na Mwanza ilikuwa hivyo hivyo, na Mbeya ilikuwa hivyo hivyo, na Dar es Salaam ilikuwa hivyo hivyo. Sasa ndugu zangu, dunia nzima, dunia nzima, ukiitisha maandamano mkakubaliana njia na mapolisi, kazi ya kwanza wanayofanya mapolisi ni kusafisha njia.
Kazi ya kwanza wanayofanya mapolisi ni kusafisha njia, ni kuondoa magari barabarani ili waandamanaji wapite. Watu huwa hawaandamani kwa sababu wamefurahi. Watu wanaandamana kwa sababu tumechoka upuuzi wa nchi hii. Kwa unapokubaliana njia ya maandamano, cha kwanza unachofanya, you clear the road. Hilo ndio jukumu la kwanza la polisi. Ndio maana sheria ya vyama vya siasa inayotupa haki ya kufanya maandamano inasema tutafanya maandamano na wajibu wa polisi ni kutoa ulinzi na msaada. Huwezi ukachanganya waandamanaji na magari. Waandamanaji, ikitokea mtu akakanyagwa, watu wakapata hamasa, watu wakachukia, hayo magari hayatachomwa moto, hakutakuwa na maafa. Nyie mapolisi, huo polisi wenu wamewafundisha nani? Mmesomea wapi? Mmesomea wapi? What kind of policing is that? Hamuoni hata kwenye televisheni dunia inavyofanya? Mnataka yawe maafa alafu iweje? Ili iweje? Kwa hiyo ushauri wangu wa bure, ushauri wangu wa bure, taratibu za policing dunia nzima kwenye maandamano, you clear the road, unaondoa magari barabarani ili watu waandamane bila kuharibu cha mtu. Kwenye nchi zingine polisi wanatoa advisory kwa wafanyabiashara yanakopita maandamano, wanawaambia watu, jamani, waandamanaji watapita hapa, nyie wenye biashara, waandamanaji wanaweza wakafanya fujo, fungeni biashara zenu. Ndio policing ya maandamano ilivyo dunia nzima. Mnachanganya waandamanaji na magari, kuna siku yatatokea maafa, halafu mnafikiri mtapona. Kwa hiyo ndugu zangu wa jeshi la polisi, fanyeni kazi yenu ya kutusaidia kuandamana kama mnavyomsaidia Makonda. Akifanya Makonda na wale watu wake wanaowahonga ili waandamane kwenye misafara yake, mna clear barabara. Inakuwaje tukiandamana sisi mnasema tuchangie barabara na magari? Mnataka ili iweje? Nimemaliza na la polisi. Turudi kwenye hoja za leo. Ndugu zangu, nimesema tunaandamana kwa sababu tumechoka. Tunaandamana kwa sababu tumechukia. Hii sio Jumapili ya matawi. Hatuandamani ni Jumapili ya matawi. Tunaandamana kwa sababu tumechoshwa na upuuzi wa nchi hii. Sasa tulipofanya mkutano Mwanza, kuna mtu mmoja mwema sana. Nilizungumza mambo mengi ya katiba pale, akasema, "Mheshimiwa, hayo mambo ya uchaguzi wewe achana nayo. Si wananchi wanataka uzungumze mambo ya maisha magumu, bei zimepanda. Hii katiba hii watu wanafikiria ni mambo yenu tu ya wanasiasa." Sasa nataka nizungumze maisha magumu na katiba. Maisha magumu na katiba. Maisha magumu na uchaguzi. Ukiwa na katiba ya hovyo, Maisha yako yatakuwa magumu. Mnanielewa? Kila mtu anasema hivi, na tulikuwa tunaimba huko barabarani, bei za vitu zinapanda kila siku, au sio? Bei huwa zinapanda zenyewe. Bei zinapanda zenyewe. Mafuta yanapanda yenyewe tu, sukari inapanda yenyewe tu, inapandishwa, au sio? Sukari inapandishwa, mafuta yanapandishwa, mchele unapandishwa bei, kila kitu bei imepandishwa, imepandishwa na watu. Mnanifahamu? Kwa tunapozungumza habari ya kupanda bei, tusisahau kwamba bei zinapanda, zinapandishwa na watu, na bei zikipandishwa, kuna wanaoneemeka na kuna wanaoangamia. Sio kila mtu anaumia na bei zikipanda. Nitawapeni mfano. Wiki iliyopita tunaenda Mbeya kwenye maandamano, ndugu yetu mmoja, rafiki yetu mmoja, mfanyabiashara akanijia akaniambia, Mheshimiwa Lissu, ngoja nikwambie, nyie msiojua nyie, na kweli huwa hatujui mambo mengi. Akasema, sikiliza, si wanasema wameruhusu nini mwenyekiti? Kilio cha sukari nchi nzima, sio? Juzi juzi hapa serikali imesema wataagiza tani 300,000 za sukari kutoka nje. Sukari ikiagizwa kutoka nje, inaagizwa duty free, inaagizwa bila kodi, hailipiwi kodi, hailipiwi ushuru. Kama ni hivyo, inakuwaje inauzwa 5,000 au 6,000 kwa kilo? Kumbuka, ikiagizwa kutoka nje, inaagizwa duty free, inaagizwa bila kutozwa kodi. Wanaoiagiza ni wafanyabiashara wakubwa ambao miaka yote ni wafanyabiashara wa CCM, na wale iliowauzia viwanda vyetu vya sukari, kina yule mtu alikuwa anatengeneza matela yule anaitwa nani? Mwenye aliyepewa kiwanda cha Kagera na nani? Superdol. Mnanifahamu? Wanaagiza tani za sukari 300,000. Akaniambia hivi, kwenye hizo 300,000 wanaongeza cha juu, wanaenda kununua bei ya sukari ambayo imekaribia kuexpire, ndio mnayoletewa nyie. Wanaenda kununua bei ya chini kwa sababu sukari imekaribia kuexpire, inaletwa kwenu, halafu wanaongeza kwenye kilo moja, katika kila kilo moja wanaongeza shilingi 1,000 kwa kilo. Tani 300,000 ni sawa na kilo, ongeza, zidisha mara 1,000, ni sawa na kilo milioni 300. Kwa tunazungumza kilo za sukari milioni 300. Hawajalipia kodi kwa sababu imeagizwa duty free ili nyie mpate sukari bei ya chini. Wanaongeza cha juu 1,000 kwa kila kilo, kilo milioni 300, wanapata faida bilioni 300. Bilioni 300. Waagizaji wenyewe pengine ni wanne tu, wakigawana hapo, kila mmoja anaondoka na faida ya bure ya takriban shilingi bilioni 75. Halafu ikifika uchaguzi wanapeleka bilioni 1 au 2 au 5 CCM, CCM wanakuja wanawaleteni nyie fulana za 500 500 zinazosema pigia Kikwete, pigia CCM. Mnapiga kura ya CCM, mnakaangwa kwa mafuta yenu. Mnanifahamu? Kwa hiyo ukisikia wanaagiza sukari usifikiri umepata neema, ni kwamba unapigwa. Mnanielewa? Hivi kwa nini tunaagiza sukari? Tulikuwa na viwanda, tuna viwanda 6 vya sukari nchi hii. Zamani vilikuwa vya serikali. Wakati wa Mkapa mwaka 98 mpaka 2001, Mkapa na CCM wenzake wakatuambia hivi, tukibinafsisha viwanda hivi tutazalisha sukari nyingi, shida ya sukari itaisha. Wakavibinafsisha vyote. Cha Kilombero wakawapa wa Afrika ya Kusini Ilovo. Cha Mtibwa wakawapa kampuni ya Mauritius inaitwa Altio. Kagera na wapi wakawapa na TPC hapa wakawapa Superdog. Ni wote marafiki zao, wote wanaowahonga hela, wakabinafsishia viwanda vyetu vya sukari. Leo kwa hoja kwamba watatengeneza sukari nyingi zaidi, tutaondoka kwenye utaratibu ukosefu wa sukari usioisha. Leo hii tuko kwenye shida, sukari kilo 5,000, kilo 6,000. Tumekwenda Mbeya, Mbeya mjini kilo 6,000, ukienda Tunduma kwenye mpaka na Zambia kilo 2,500. Ukienda Kyela mpaka na Malawi kilo 2,000, ila Mbeya mjini ni 6,000. Halafu polisi wanapita madukani Tunduma na Kyela wanakamata wafanyabiashara wanaouza sukari ya kilo 2,000 ili walazimishe watu wanunue 6,000 ya haya mafisadi haya. Mnanipata? Nimesema bei huwa hazipandi zenyewe, zinapandishwa, na zinapandishwa ili watu watajirike, zinapandishwa ili nyie muwe maskini, mnyang'anywe hela zenu. Mnanifahamu? Uhusiano wake na katiba ni nini? Uhusiano wake na katiba ni nini? Uhusiano wa hii kupanda kwa bei na katiba ni upi? Kwenye katiba yetu ya sasa kuna maneno yanasema hivi: hakuna mswada au hoja au jambo lolote linalohusu fedha ambalo litapelekwa bungeni kabla kwanza halijapata idhini ya rais. Mambo yanayohusu fedha ni masuala yote yanayohusu kodi, yanayohusu tozo, yanayohusu ushuru, yanayohusu ada, yanayohusu chochote ambacho serikali inakuja inakwambia toa hela. Mnanifahamu? Ndio yanaitwa kwa Kiingereza yanaitwa money bills. Money bills, miswada ya fedha. Hakuna mswada wa fedha unaokwenda bungeni bila kwanza kupata idhini ya rais. Kwa hiyo kodi, tozo, ushuru, ada na wizi mwingine wote unaanzia Ikulu ya Samia. Mnanifahamu? Kabla haujaenda bungeni unapata kwanza idhini ya Samia. Nyie wafanyakazi, mapolisi nyie mnaokatwa mishahara yenu, mliotengenezewa kikokotoo, zile sheria zinazosema ukatwe mshahara wako ulipie SDL ile Skills Development Levy ile ya VETA, ulipie kodi ya mapato pay as you earn na makato mengine mnayokatwa, ili hiyo sheria ipite bungeni, inaanzia kwanza kwa Samia. Na ikishaenda kwa Samia, ikishapita kwa Samia, ikapelekwa kwenye lile bunge. Lile bunge, si mnajua mambo yake. Yule baba wa Kenya, Raila, mzee Raila Odinga alisema Alisema bunge limekamatwa makende. Bunge letu limekamatwa makende. Sasa ikapelekwa kule. Hayo ni maneno ya Raila, nimemnukuu tu. Wewe usije mkasema nani. Ikishaenda kwenye hilo bunge lililokamatwa makende, ikapitishwa, haianzi kutumika. Nazungumza katiba ya Tanzania tulionayo leo, haiwezi ikapitishwa, haiwezi ikaanza kutumika. Hiyo sheria ya kunyang'anya wewe pesa haianzi kutumika mpaka irudi kwa Samia, ipate mkono wake, ipate idhini yake. Mnanifahamu? Kwa hiyo bei inapopanda ya mafuta ya taa au dizeli, bei inapopanda ya sukari, bei inapopanda ya mchele au ya unga au ya mahindi au ya chochote kile, nauli zinapopanda, pesa, mswada umetungwa na bunge, umeanzia kwa Samia, unapita, unamalizikia kwa Samia, wanakufuata, wanakuja kukunyang'anya wewe pesa. Mnanifahamu? Kwa hiyo tunapozungumza maisha magumu, yana uhusiano wa moja kwa moja na katiba yenu, yana uhusiano wa moja kwa moja na hawa ambao wanadai mmewachagua. Mnanielewa? Chochote kinachowaumiza wananchi leo, chochote kinatokana na aina ya katiba tulionayo na viongozi wanaodai tumewachagua. Mnanifahamu? Wamasai hapa, Wamasai na mabango yao. Na mimi nataka nizungumze hii kidogo, kwa sababu mara nyingi huwa hatuelewi mambo haya sawa sawa.
Kunywa maji baba kwanza, wachane. Wachane baba.
Katika historia yote ya nchi hii, katika historia yote ya nchi hii, hakuna jamii, hakuna kabila ambalo limenyang'anywa ardhi zao kuliko Wamasai. Tangu ukoloni na miaka 63 ya uhuru mwaka huu, hakuna jamii ambayo imekuwa wahanga wakubwa wa unyang'anyi wa ardhi kama Wamasai. Serengeti ilikuwa yao. Serengeti yote. Hilo neno jina Serengeti ni jina la Kimasai. Ni nchi ya Wamasai. Walinyang'anywa mwaka 59. Mwaka 59. Wakafukuzwa Seronera, wakafukuzwa Moru, wakafukuzwa maeneo yote ambayo leo ni hifadhi ya taifa ya Serengeti. Wakamwagwa Ngorongoro, wakamwagwa Loliondo, wakamwagwa na sehemu zingine. Leo wanaondolewa Ngorongoro, wanaondolewa Loliondo, wanaondolewa Longido, wanaondolewa Monduli, wameondolewa Mkomazi, wameondolewa Tarangire, wameondolewa Lake Manyara. Mnanielewa? Hakuna nakia. Hakuna katika historia yetu yote, hakuna kabila wamenyang'anywa ardhi zao kama Wamasai. Msije mkasahau hiyo. Msije mkasahau hiyo. Kwamba wahanga wakubwa, wahanga wakubwa wa huu utalii wetu. Utalii sio utajiri tu. Utalii vile vile ni maangamizi kwa watu wengine. Wahanga wakubwa wa uangamizi huo Wamasai. Kwa tunaposema na wanaposema hatutaki tena kunyang'anywa ardhi zetu, Usije ukasahau hiyo historia. Kwa nini wananyang'anywa? Ina uhusiano gani na katiba na sheria za nchi hii? Katiba ya nchi hii imetengeneza Mungu anaitwa rais. Mungu. Kama polisi hawa, huyo Mungu akisema, ya Mungu amesema, tunatekeleza. Mawaziri wakubwa wenye kisomo kama kina Kabudi, Mungu wao akisema, mheshimiwa Mungu amesema. Wafanyakazi wa nchi hii kila mahali unawauliza hivi, akisema ua mama yako unaua, sio? Kwa sababu huyu Mungu wa nchi amesema. Sasa huyu Mungu wa nchi huyu, sheria zetu za ardhi zinasema hivi, za ardhi ambazo zinasababisha watu wote wamenyang'anywa ardhi hawa ambao tunasema. Sheria inasema ardhi yote ni mali ya umma, iko chini ya udhamini wa rais. Sasa hayo maneno udhamini wa rais ni maneno ya maangamizi. Wanasheria wanajua mtu anayekuwa mdhamini wa mali kisheria ana mamlaka ya umiliki wa mali hiyo. Ndio maana mabwana ardhi wakitaka kukunyang'anya ardhi wanakuja wanasema hii ardhi ni ya rais. Wangorongoro wananyang'anywa ardhi, wanaambiwa waende Msomera, sijui wa kilomita 547 kutoka Ngorongoro, wanaambiwa ardhi ya rais. Mbarali wananyang'anywa ardhi zao, na ardhi ya rais. Rais Mungu huyu huyu, sheria zetu zimempa mamlaka ya kunyang'anya watu ardhi. Sheria huwa inafanya mtu mdhamini kama huyo anayedhaminiwa aidha hana akili timamu au ni mtoto mdogo. Sisi taifa hili, rais anashikiliaje ardhi zetu? Aidha hatuna akili timamu wote au ni watoto wadogo wote. Ndiyo maana yake. Mnataka mdharauliweje? Kwa tumechoka, na Wamasai wamechoka, na Watanzania wa maeneo mengine wamechoka kunyang'anywa ardhi zao na huyu Mungu aliyetengenezwa na katiba ya nchi hii na aliyetengenezwa na sheria za nchi hii. Ndio maana tunasema tupate katiba mpya itakayolinda haki zetu, itakayolinda mali zetu, itakayolinda ardhi zetu. Huyu Mungu huyu, huyu Mungu huyu. Sheria ya madini inasema madini yote ya nchi hii ni mali ya umma chini ya udhamini wa rais. Mnanielewa? Hii dhahabu iliyoko Tanzania ni ya kwenu? Tanzanite ya hapa ni ya kwenu? Thubutu, thubutu. Mdhamini wake ni huyu Mungu, na kwa sababu ni mdhamini amepewa mamlaka ya umiliki. Dhahabu yote ya nchi hii wamewagawia wazungu tangu enzi za Kikwete, za Mkapa. Biashara ilikuwa ya Mkapa ile na Kikwete. Sheria ya mafuta na gesi asilia, gesi asilia yote ni mali ya umma chini ya udhamini wa nani? Wa rais. Gesi yote iliyoko pwani ya Tanzania, na sisi tuna reserve ya 4 kwa ukubwa Afrika hii. Kikwete kaigawa yote. Huyu Mungu wa Ikulu huyu kaigawa yote kwa wazungu. Iko kwenye mipaka ya Tanzania, sio ya kwenu, kwa sababu katiba yetu na sheria zetu zimempa huyu Mungu mmoja mamlaka ya kumiliki mali zetu na kuzifanya anavyotaka. Sheria yetu inasema wanyamapori, wanyamapori nao ni mali ya umma na mdhamini wake ni rais. Ndio maana tangu mwaka 93 Loliondo, wakati wa Mwinyi, yule Mwarabu yule, ama rais wetu, inabidi tuchunguze Uarabuni kuna nini? Uarabuni kuna nini?
Mwinyi ndiye aliyemleta yule Mwarabu, yule Mwarabu wa Loliondo, akamrithi Mungu aliyefuata. Huyu Mungu wa Ikulu sio wa milele kama Mungu wa mbinguni. Huyu wanarithiana uungu. Mwinyi kamkabidhi Mwarabu, Mkapa akampokea. Mkapa akakaa naye miaka 10 akahongwa naye, akampokea Kikwete miaka 10 kahongwa naye. Hiyo miaka 10 hawa Waarabu wamechukua wanyama kutoka Loliondo, kutoka Tanzania, wametengeneza zoo Sharjah, ina wanyama zaidi ya 10,000 wametoka hapa na wamepandishiwa kia hapa na uwanja mwingine huko Loliondo kwenyewe. Ndio maana ukienda Loliondo, ukifika hiyo mitaa, ukiangalia simu inakuambia welcome to United Arab Emirates, kwa sababu Mungu wenu huyu Mungu wa Ikulu ameamua kwamba hii mali awape mashoga zao wa Uarabuni. Mnanielewa? Kwa sababu sheria zinasema hivyo. Mnanipata? Misitu. Baada, wakati anagawa bandari, wakati huyu mama anagawa bandari, na nyie huko amewasambazia mabango, mara amekaa hivi, mara amekaa hivi, mara mama nani kama mama. Na mnayaacha tu, mnayaacha tu. Nani kama mama anayegawa urithi wa watoto wake? Ni mama wa aina gani? Sasa wakati anagawa bandari, wakati anagawa bandari kwa hawa mashoga zake wa Uarabuni, akafanya kitu kingine hawakisemi sana. Akagawa na kitu kingine. Iko hivi, kuna hekta milioni 8 za hifadhi za misitu ya taifa ya nchi hii zimekabidhiwa kampuni moja ya Uarabuni ili wafanye biashara ya carbon trading. Hekta milioni 8. Mnanielewa? Mnakaa mnaimba nani kama mama huku nchi inakwenda. Hekta sio bandari tu, hekta milioni 8 kwa Waarabu, hekta milioni 6, eka milioni 6 Serengeti hapo kwa yule mzungu anaitwa nani, nimemsahau jina lake, mwenye ile nini Mwiba Holdings. Nyie mna nini? Nyie mnabaki na nini? Na yote yanafanywa kwa sababu tuna katiba inayosema rais hawezi akachukuliwa hatua kwa jambo lolote analofanya akiwa rais. Mnanifahamu? Na tuna katiba na sheria zinazosema rais ndiye mmiliki wa mali zote hizi. Na tuna katiba inayosema wewe huwezi ukanyang'anywa hela zako kwenye mshahara wako au kwenye biashara yako au kwenye shughuli yako nyingine yoyote, kwenye pamba yako au kahawa yako, mpaka kwanza huyu Mungu aanzishe huo mchakato na aukamilishe. Kwa hali mbaya yetu, maisha yetu magumu, uonevu mkubwa tunaofanyiwa, mateso yote tulionayo, mateso yote tulionayo yana uhusiano wa moja kwa moja na katiba, yana uhusiano wa moja kwa moja kwa sababu katiba ndio imempa huyu Mungu haya madaraka ya kututesa namna hii. Kwa kikwambia katiba haikuletei ugali, Ujue anakutia ujinga. Usikubali kutiwa ujinga, kwa sababu hata maandiko yamesema watu wanaangamia wakikosa maarifa, au sio? Mnanielewa? Tuendelee. Sasa nimesema kwamba bei zote, kupanda kwa bei kote, kodi zote, ushuru, tozo, nini, ni za Samia, ni za Samia. Twende kwa nyie mnaofanya biashara, wafanya biashara wa nchi hii, uwe unafanya biashara kubwa, uwe unafanya biashara ndogo, uwe mama ntilie, uwe bodaboda, uwe mfanya biashara, wafanya biashara wa nchi hii, mnafanya biashara, mnawatumikia CCM na hawa mafisadi, mnawatumikia TRA, mnatumikia halmashauri. Ukifanya biashara, uwe iwe biashara ya utalii, iwe biashara yoyote kubwa, TRA wanakuja wanakuletea bili, usipolipa utakiona cha mtema kuni. Usipolipa utakiona cha mtema kuni. Kwa hela yote ya biashara inakwenda TRA, na ikienda TRA inakwenda kwa Samia na ma-CCM wenzake. Mnaofanya biashara hapa mjini, hapo sokoni, huku barabarani, mitaani, mafundi gereji na wengine wote, ukipata hela kidogo tu, wanakuja watu wa halmashauri, watu wa mkurugenzi, wanazichukua hela zako, wanapeleka kwa mkurugenzi. Wakipeleka kwa mkurugenzi, zinaenda kuliwa. Wakizipeleka kwa Samia, zinaenda kuliwa. Nchi hii, kila kibaka mdogo mdogo tu anatembea na shangingi. Dasi anatembea na shangingi V8, DC anatembea na V8, mbunge anatembea na V8, mkuu wa mkoa anatembea na V8, waziri V8, nini mkurugenzi, kila mtu ana V8 na yote ni hela yenu. Halafu hakuna magari ya wagonjwa. Ma V8 yametapakaa mji mzima, hakuna ambulance. Watu wamepata ajali juzi hapo, sio? Wamepata ajali pale, sio? Walitolewa na nani pale? Wanaenda kutolewa na guta, wanaenda kutolewa na pickup na kanta, wanaenda kuondolewa kwenye eneo la ajali. Hawaondolewi na watu waliofundishwa kuhandle watu waliopata ajali. Wanaenda kutolewa na mimi na wewe ambaye hatuna utaalamu wowote, kwa sababu hela inakwenda kwenye mashangingi, haiendi kwenye ambulance, haiendi kufundisha paramedics, haiendi kufundisha madaktari. Mnanifahamu? Ukipata ajali mahali popote nchi hii, hakuna msaada wa kwanza. Msaada wa kwanza ni raia wema. Wanakutoa kwenye gari huku wanakupection mifuko. Si ndivyo wanavyofanya? Wanaotoa msaada wa kwanza kwenye ajali, mapolisi hao. Hao mapolisi sio maparamedics. Hawajafundishwa uokoaji. Hatuna zimamoto. Hatuna chochote cha kuwasaidia wananchi, ila nchi imejaa mashangingi. Mimi nimekaa Ulaya miaka 5. Magari yanayotembea kwenye barabara za Tanzania huyakuti kwenye barabara za Ulaya. Tunatembea na magari ya anasa ajabu, kwa sababu sio hela zetu, ni hela za wananchi.
Mnanifahamu? Na yote ni kwa nini? Kwa sababu yananunuliwa na serikali, au sio? Yanapangwa kwenye bajeti, au sio? Bajeti si pesa. Inapangiwa wapi? Ikulu. Inaanzia Ikulu, ndio inakwenda bungeni. Mtaachaje kuwa maskini? Mtaachaje kuwa maskini? Mtaachaje kuhangaika? Kwa wafanyabiashara nyie, mimi wito wangu kwa wafanyabiashara wa nchi hii, huwa kuna kitu kinaitwa mgomo wa nchi nzima wa walipa kodi. Walipa kodi wa nchi nzima wakisema hatulipi kodi ng'o, hawa walafi hao wataondoka. Mimi nimekaa bungeni miaka kadhaa. Waheshimiwa hawa wamekaa bungeni miaka mingi. Kila mwaka mimi sijawahi kuona na haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea kila mwaka mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali akaacha kusema mwaka huu kuna wizi wa mabilioni na matrilioni ya pesa za umma. Haijawahi kutokea. Kama ambavyo kila siku jua huwa linachomoza mashariki, kila mwaka mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali akitoa taarifa yake ni mlolongo wa wizi wa fedha zenu. Na hizi fedha ni za walipa kodi nyie. Mkifanya mgomo wa walipa kodi wa nchi nzima, tutakomesha mambo haya. Wafanyakazi wa nchi hii, hakuna wafanyakazi wanaolipwa kidogo katika Afrika hii kama wafanyakazi wa Tanzania. Hakuna wafanyakazi wanaopuuzwa nchi hii kama dunia hii kama wafanyakazi wa Tanzania. Kila Mei Mosi wanaenda na kabakuli kaombaomba kwa huyu Mungu, saidia maskini, saidia maskini, saidia maskini. Na ni hivyo kwa sababu tumesahau kitu kinaitwa migomo. Na wafanyakazi wa nchi hii wasipojifunza kugoma, wasipojifunza kupigania maslahi yao kwa migomo, migomo ya wafanyakazi wote, haya mambo hayatabadilika. Wataendelea kuwa ombaomba, wataendelea kuwa maskini. Na haya ni ya katiba, ni ya sheria zetu. Sasa naomba nimalizie. Naomba nimalizie. Tumechoka. Tumechoka sana. Na kwa sababu tumechoka, na tumechoka na huu upuuzi huu, kwa sababu ni upuuzi. Kama sio upuuzi niambieni ni kitu gani? Kama huu sio upuuzi ni kitu gani? Kwa sababu tumechoka na huu upuuzi, ndio maana tunaandamana. Ndio maana tumechoka miguu yetu kama tulivyochoka leo. Njia ya maandamano, ndugu zangu, kuna watu wanasema hivi, tumeandamana mara moja tu, wanasema ehe, imekuwaje? Mmefanikiwaje? Huwa sio rahisi hivyo. Mapambano sio rahisi hivyo. Hatutaandamana mara moja alafu kesho yake mambo yamekuwa sawa sawa. Tutaandamana tena na tena na tena na tena na tena. Ndio kwanza tumeanza. Ndio kwanza tumeanza. Sasa sio maandamano tu, migomo ya wafanyakazi. Wafanyakazi wasipoingia katika mapambano hayo na kudai haki zao na kugoma, maandamano peke yake hayatatosha.
Wafanyabiashara wasipoingia kwenye mapambano haya na kugoma kulipa kodi ili zikaliwe, haitatosha. Na wakulima hivyo hivyo, na wanafunzi hivyo hivyo, na kila mmoja wetu katika nchi hii ambaye amechoshwa na upuuzi huu. Haki huinua taifa. Haki huinua. Haki haiji hivi hivi. Haki inapiganiwa. Haki inadaiwa. Haitashuka kutoka mbinguni kama mana. Itabidi tuandamane, itabidi tupambane, itabidi tufanye kila linaloweza tupate haki. Na katika nchi yetu, cha kwanza kitakachohakikisha tuna haki ni kutengeneza utaratibu mpya wa kujitawala, katiba mpya. Tuondoe huyu Mungu huyu anayetuangamiza, huyu Mungu wa uongo huyu na vimiungu vyake vinavyotunyonya na kututia umaskini. Kwa hiyo nimalizie, ndugu zangu wa Arusha. Nyie wa Arusha, namalizia. Nyie wa Arusha, nyie wa Arusha, tangu tumeingia mfumo wa vyama vingi vya siasa katika nchi hii, Arusha imekuwa katika mstari wa mbele wa mageuzi. Mmekuwa mstari wa kwanza kabisa. Ni heshima yenu, ni heshima yenu kwamba mmebeba hili jukumu la mapambano ya kudai haki ya nchi hii tangu mwanzo kabisa. Na waombeni msichoke, kwa sababu mkichoka tumekwisha. Mkichoka msichoke. Muendelee, muendelee kuongoza mapambano haya, muendelee kuwahamasisha na kuwatia ujasiri sisi wengine wote tusiokuwa wa Arusha, ili hii nchi tuweze hatimaye kuikomboa, tuweze hatimaye kuweka utaratibu mpya utakaohakikisha hawa watoto wa nchi hii hawalali njaa tena. Utaratibu utakaohakikisha kwamba kila mmoja wetu anapata stahili yake, utakaohakikisha kwamba kila mmoja wetu anatendewa haki yake. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza, na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uje kuzungumza na wananchi wa Arusha. Asanteni sana wananchi wa Arusha.
Alo. Alo. Alo, alo. Waheshimiwa sana wana wa